Kiwango cha kubadilisha pesa cha leo ni takriban shilingi trilioni 9. Makofi mengi sana kwa waheshimiwa marais wetu na nchi zetu mbili kwa kutuletea mradi huu mkubwa na wenye manufaa makubwa kwa nchi yetu. Waheshimiwa marais, baada ya kumsikiliza Bwana Nicholas, ninayo heshima sasa kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Kalemani, Waziri wa Nishati wa Tanzania, ili atupe taarifa ya mradi. Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Uganda, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa kutoka serikali zote mbili ya Tanzania na Uganda, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wakuu wetu wa mikoa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya, bila kuwasahau wawakilishi wa Total na CNOOC, na ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Marais, siku ya leo ni muhimu sana kihistoria ya nchi zetu mbili, Tanzania na Uganda, lakini pia na ushirikiano wa wenzetu kutoka Ufaransa, kutoka Total na CNOOC nchini Uchina. Waheshimiwa Marais, nianze kwanza kutoa shukrani kwenu. Toka mwaka 2017 Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule, na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni mliposaini mkataba huu kwa kukubaliana kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Na sasa nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyechukua mradi huu wa kimkakati na kielelezo kwa nguvu nyingi sana. Tuwapongeze waheshimiwa marais hawa. Waheshimiwa marais, kazi nionayo ni kueleza kwa ufupi sana kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Lakini kwa heshima ya pekee nitambue pia juhudi za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mara tu baada ya kuingia madarakani alichukua jukumu hili kuhakikisha mradi unakamilishwa kwa haraka, na kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia tunakushukuru kwa kusukuma. Kwa niaba ya serikali kupitia wizara zetu tunakushukuru sana. Waheshimiwa marais, hatua za ujenzi wa mradi huu ziko tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kusaini kinachoitwa Intergovernmental Agreement, kwa maana mkataba wa ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Na hii ni kutokana na sababu kwamba nchi iliyogundua mafuta ni Uganda, lakini ilihitaji ipate eneo la kusafirisha mafuta kwenda kuuza nchi za nje, ambapo amegundua mapipa takriban bilioni 5.6. Na mafuta ambayo wamekubali kuyasafirisha na kufanya biashara kwa hatua ya awali ni mapipa 1046. Lakini wakati huo wakayagawanya katika sehemu mbili. Mapipa milioni 569 ndio yatakayoanza kupita kwenye bomba, na mapipa milioni 447 wataraifine au kuyachuja nchini kwao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa kuichagua Tanzania kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Waheshimiwa marais, kazi muhimu katika shughuli za bomba hili ni tano. Kazi ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa bomba lenyewe ambalo limeelezwa hapa na wataalamu, itakuwa na urefu wa kilomita 1443. Hii ni kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga Chongoleani hapa nchini kwetu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza itakayofanyika. Kazi ya pili, waheshimiwa marais, itakuwa ni kujenga maeneo ya vituo vinane kwa nchi zote mbili kwa ajili ya kusukuma mafuta. Vituo viwili vitajengwa nchini Uganda na vituo sita vitajengwa nchini Tanzania. Na kati ya vituo sita vya nchini Tanzania, vituo vinne vitakuwa ni vya kusukuma mafuta, na vituo viwili baada ya Singida na Tanga vitakuwa ni vituo viwili kwa ajili ya kupunguza spidi Ya mafuta ili yakatue Tanga. Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu ni kujenga vituo vya kulainisha vyuma au mabomba, kwa sababu mafuta yana nta. Vitakuwa vituo 29. Kati ya vituo 29, vituo 22 vitajengwa Tanzania na vituo 7 vitajengwa nchini Uganda. Kazi ya nne itakuwa ni kujenga vituo vya kufunga valvu, na hivyo vituo vitakuwa 76. Kati ya vituo 76, vituo 53 vitakuwa Tanzania na vituo 23 vitakuwa nchini Uganda. Na kazi ya tano ya mwisho kwa ukubwa ni kazi ya ujenzi wa matenki matano yatakayotumika kuhifadhi mafuta hapo kwenye bandari ya Tanga, ambapo kila tenki litakuwa na uwezo wa kubeba mapipa 500,000. Kwa kituo cha Chongoleani Tanga kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mapipa takribani milioni 2.5. Hizo ndizo kazi kubwa za mradi huu. Manufaa yake ni nini? Waheshimiwa marais na ndugu wananchi, mradi huu kama ilivyoelezwa utakuwa na manufaa makubwa sana kwa pande zote mbili, Tanzania na Uganda, lakini kadhalika kwa washirika wa ujenzi wa mradi huu, makampuni ya Total na CNOOC, lakini pia kampuni yetu ya EACOP. Manufaa ya kwanza ya msingi yatakuwa pia, pamoja na mambo mengine, ni serikali zetu kushiriki katika umiliki wa bomba. Serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, kila nchi zitashiriki kwa 15%. Hayo ni manufaa ya kwanza kwa kushiriki, jambo ambalo hatukuwahi kuota ndoto kushiriki. Tuwapongeze sana waheshimiwa marais wetu. Manufaa ya pili, kwa kuwa ukubwa wa bomba kama mlivyoelezwa, 20% iko Uganda na 80% iko nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo manufaa ya kwanza kabisa ni mgawanyo wa mapato yatakayopatikana kutokana na uendeshaji wa shughuli za ujenzi hadi kukamilika kwa bomba na kuanza kupata faida. Nchi yetu itapata kwa ujumla wake 60% ya mapato yote ya bomba na Uganda itapata 40%. Hayo ndio manufaa ya kwanza. Lakini manufaa mengine ya pili ni kwamba kutakuwa na mapato ya kikodi, ambapo katika miaka 25 ya uhai wa mradi nchi yetu itapata takriban dola za Marekani milioni 290 dola za Marekani kwa kodi za moja kwa moja. Lakini pia kwa sababu ardhi itatumiwa pia na kampuni ya EACOP, kampuni zitakazoshiriki kwenye kujenga zitalipa mapato kwa serikali yetu kwa kutumia ardhi kwa takriban dola za Marekani milioni 59. Lakini vile vile kwa ajili ya kutumia bandari yetu kuvusha mafuta kwa ushirikiano wa nchi mbili, bado nchi yetu itapata mapato kwa takriban ya dola za Marekani milioni 73. Hayo ni mapato ambayo yanatokana na kodi. Lakini kama nilivyoeleza, kwa ujumla wake, manufaa mapana kabisa shughuli za kigeni zitakazoongezeka pamoja na matumizi ya bandari na vitu vingine vyote, uchumi kwa fedha za kigeni kwa nchi yetu utaongezeka kwa takriban 55%. Tuipigie makofi serikali yetu na serikali za Uganda. Waheshimiwa marais, manufaa mengine pamoja na mambo mengine ni upatikanaji wa ajira. Kama ilivyoelezwa, mradi utatoa ajira kwa Watanzania takriban 10,000 kwa kipindi cha ujenzi, na wakati wa uendelezaji takriban Watanzania 1,500. Lakini katika mikoa yote minane ambapo bomba litapita, ambapo ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara na hatimaye mkoa wa Tanga, kutakuwa na kukua kwa shughuli za uchumi kwa kiwango cha juu, kwa sababu baadhi ya makambi yatajengwa katika mikoa hiyo. Kadhalika, waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa marais, mradi utapita katika wilaya 24. Katika wilaya zote 24 ambako mradi utapita, watu watapata ajira za moja kwa moja katika maeneo hayo. Kadhalika utapita kwenye kata takribani 134 katika wilaya ambazo nimezitaja, na utapita katika vijiji takribani 257 na vitongoji 527. Maeneo hayo yote kutakuwa shughuli za uchumi. Manufaa mengine, Mheshimiwa Marais, ni pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Uganda, undugu ambao umedumu kwa miaka mingi sana, Sasa unakwenda kuimarishwa kwa sababu masuala ya kihistoria, masuala ya kijamii, masuala ya kiulinzi na kidiplomasia yataimarika kwa kiasi kikubwa sana. Waheshimiwa marais, pamoja na manufaa niliyoyataja, kwa sasa wakandarasi wametangaza kazi kwa makampuni ya ujenzi za kimataifa kwa takribani makampuni 15 ambayo yote yataajiri makampuni ya ndani katika shughuli za ujenzi. Hizo kazi zitafanywa na Watanzania kwa 80%. Lakini kadhalika kama alivyotaja mwenzetu kutoka Total, kazi zote za utoaji wa huduma zitatolewa na Watanzania. Utoaji wa mchele, utoaji wa samaki, mafuta, lakini hata kusafirisha simenti, vyuma na kadhalika, vyote vitafanywa na Watanzania. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni kuwashukuruni sana kwa kuamua kutekeleza mradi huu. Asanteni sana. Waheshimiwa marais, nitaje sasa nini kinafuata. Baada ya kusaini kwa mkataba wa IGA, hatua iliyokuwa imefuata ni majadiliano. Baada ya kusaini mkataba kama huu nchini Uganda tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu, leo tunahitimisha mkataba hodhi wa aina hiyo hiyo kusaini hapa nchini kwetu, jambo ambalo lilikuwa ni hatua ya pili ya utekelezaji wa mradi huu. Napenda nitoe taarifa mbele yenu waheshimiwa marais na ndugu wananchi kwamba hatua za majadiliano sasa zimekamilika na hatua inayofuata kuingia site na kuanza kutumia makatapila na mabrudoza kuanza kukanyaga ardhi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asanteni sana waheshimiwa marais katika hatua hii. Waheshimiwa marais, naomba nitoe shukrani kwa niaba ya wengine. Kama nilivyoanza, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi uliyoifanya. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isdor Mpango kwa unavyomsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nishukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wenzangu kwa ushirikiano wa kazi hizi. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Maendeleo ya Mafuta nchini Uganda, ndugu yangu na rafiki yangu Dr. Kitutu Maria Goretti alivyokuwa anasimamia shughuli hizi nchini Uganda. Na niwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kutoa ushirikiano katika shughuli zote za utafiti zilivyokamilika. Naendelea niwapongeze viongozi wa kamati za ulinzi na usalama kwa kuimarisha shughuli za kiulinzi wakati wote wa maandalizi ya mradi huu. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais, niruhusu nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Stephen Byabato, naomba pia wakuone kwa ushirikiano ambao umekuwa ukitupa, Katibu Mkuu pamoja na timu nzima ya wizara kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa. Kipekee Mheshimiwa Rais, naomba nishukuru sana timu ya majadiliano yetu iliyokuwa ikiongozwa na Profesa Adelardus Kilangi ambaye alikuwa ni mwenyekiti, kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Profesa Kabudi pamoja na waziri wa ujenzi kwa sasa na timu nzima kwa ujumla kwenye majadiliano. Kwa heshima ya pekee Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tukio hili ni la muhimu sana, ikikupendeza simama hata sekunde moja wananchi waweze kufahamu timu nzima ya majadiliano iliyotufikisha hapa. Na naomba vile vile timu nzima ya majadiliano pengine ikiwezekana kutoka Uganda kwa pamoja, wa Uganda na Tanzania tusimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, itachukua muda mrefu sana kumshukuru kila mmoja wetu, lakini itoshe tu niseme niwashukuru na wenzetu wa Sinopec na Total kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa, na niwashukuru Watanzania wote walivyojitolea kwa kila namna kwa kutekeleza kazi hii. Kipekee Mheshimiwa Rais, jambo hili lilikuwa gumu sana mwanzoni kwa sababu ilibidi mkataba ule wa IGA upelekwe bungeni. Basi pia kwa heshima hiyo hiyo napenda niwashukuru sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wabunge walioshiriki katika kupitisha na wale ambao wanaendelea kwa sasa kusimamia serikali. Na pia kwa heshima hiyo Mheshimiwa Rais, basi waheshimiwa wabunge mniwe radhi, tuombe basi tuwatambue kwa uwakilishi wenu kutoka bungeni kupitia kwa Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu Mheshimiwa Rais Kaguta Yoweri Museveni na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia mradi huu, sisi tuko tayari kuanzia sasa kutekeleza kwa kusimamia kwa kiwango cha juu kukamilisha mradi huu, kwa sababu shughuli zote kimsingi zimekamilika. Kazi ambazo zilikuwa zinafanyika hivi karibuni ilikuwa ni kupata ardhi, kupata fidia, na fidia imeshapatikana. Katika maeneo ya makambi kutafidiwa wananchi 391 ambao watachukua ekari takriban 325, na kwa upande wa bomba watafidiwa wananchi 3441 ambao wafidiwa wenyewe watakuwa takriban wamechukua ekari 9122. Na kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, tayari fidia imeshaanza kuandaliwa takriban bilioni 28 fedha za Kitanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kwa maelekezo, lakini kabla sijakukaribisha, niombe kwa heshima ya pekee nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Dr. Kitutu Maria Goretti kutoka nchini Uganda, ambaye tulikuwa tunashirikiana naye sana, aseme mawili matatu, na kisha nitawaomba watekelezaji watakao kwenda kusimama site nao watuhakikishie kwamba mradi unakwenda kuanza kutekelezwa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Your Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda.
Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
Your Excellency, the Vice President of the Republic of Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Honorable Ministers and Deputy Ministers, from
Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri,
representatives of the EACOP Company,
wawakilishi wa kampuni ya EACOP,
the members of Parliament,
waheshimiwa wabunge,
distinguished delegates, ladies and gentlemen.
wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Your Excellencies, allow me introduce the team that I've worked with in Uganda, including the team that discovered the oil. I think,
Waheshimiwa marais, naomba kwa fursa hii niweze kutambulisha timu ambayo nimekuwa nikifanya nayo kazi huko Uganda, ikiwa ni pamoja na ile timu iliyovumbua mafuta.
like I said when we were in Entebbe, that this project has taken a while.
Na kama nilivyosema tulivyokuwa pale Entebbe, mradi huu umechukua muda mrefu kidogo.
About 9 years ago, I was in government and I coordinated the environment pillar of this project.
Na kama miaka 9 iliyopita nilikuwepo serikalini na nilikuwa nikishughulikia masuala ya mazingira yanayohusiana na mradi huu.
And I must thank His Excellency Yoweri Kaguta Museveni for appointing me to finalize the work that I'd started before.
Na ninamshukuru sana Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni kwa kunipa nafasi hii ili niweze kukamilisha kazi niliyoanza hapo mwanzo.
So the team from Uganda, I have the Honorable Minister of Finance, Planning and Economic Development, Honorable Matia Kasaija.
Tuna Mheshimiwa Matia Kasaija, Waziri wa Fedha, Mipango na Maendeleo ya Kiuchumi.
With me, I also have the Attorney General, Mr. William Byaruhanga.
Tunaye Bwana William Byaruhanga, huyu ni mwanasheria mkuu wa Uganda.
I have the Permanent Secretary, Mr. Kasande Robert.
Tunaye pia Bwana Kasande Robert, huyu ni katibu mkuu.
I have the Executive Director of the Petroleum Authority of Uganda, Mr. Ernest Rubondo.
Tunaye Bwana Ernest Rubondo ambaye ni mtendaji mkuu wa shirika la mafuta la Uganda.
Now, Mr. Kasande Robert and Ernest Rubondo were part of the team that discovered oil in Uganda.
Bwana Kasande na Ernest Rubondo walikuwa sehemu ya ile timu iliyovumbua mafuta kule Uganda.
I have the Commissioner General of the Uganda Revenue Authority, Mr. John Musinguzi.
Tunaye mkuu wa mamlaka ya kodi Uganda.
I also have the General Manager, Uganda Pipeline Company, John Habomugisha, is representing UNOC.
Tunaye John Haumugisha ambaye anawakilisha UNOC.
I also have one of the board members of UNOC, Mr. Nagimesi. You can stand for recognition.
Tunaye Bwana Nagimesi ambaye ni mjumbe wa bodi ya UNOC.
I have Madam Penina Ahebwa, the director at Petroleum Authority of Uganda. She has been very instrumental in these negotiations.
Tunaye Mama Penina Aheebwa ambaye amekuwa akifanya kazi sana katika mchakato huu wa majadiliano.
And I have Madam Mary Nankabirwa representing the Solicitor General of Uganda.
Tunaye
That lady also did a very big job.
Mary Nankabirwa ambaye pia alifanya kazi kubwa sana, anamwakilisha wakili mkuu wa Uganda.
Your Excellencies, I wish to congratulate the United Republic of Tanzania and the EACOP company upon the historic milestone today of signing this agreement.
Waheshimiwa marais, ninapenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana serikali ya Tanzania na kampuni ya EACOP kwa kusaini makubaliano haya leo ambayo ni hatua ya kihistoria kabisa.
Congratulations. The signing of this agreement has unlocked opportunities for our people both in Tanzania and Uganda and the East African region as a whole.
Kusainiwa kwa makubaliano haya kumefungua fursa nyingi kwa Tanzania, Uganda na wananchi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kwa ujumla wake.
Your Excellencies, I'm happy to report that both the Ugandans and the Tanzanians have been very keen to come and get information and prepare themselves to be able to benefit in these economic opportunities which this project has unlocked.
Waheshimiwa marais, ningependa kuwataarifu kwamba wananchi wa Uganda na Tanzania wamekuwa makini sana kufuatilia mwenendo wa mradi huu ili kuweza kunufaika na fursa zitakazotokana na mradi.
So I wish to appeal to the EACOP company to expedite the next process required to ensure development of the project.
Kwa hiyo ningependa kuwaomba viongozi wa kampuni ya EACOP kuharakisha hatua zinazosalia ili kuanza haraka utekelezaji wa mradi.
I also appeal to them that the idea of local content should be taken as a priority.
Na ningependa kuwasisitiza kwamba swala la kutumia rasilimali za ndani liwe ndio kipaumbele cha katika shughuli zao.
I would also like to thank the government of Tanzania for the timely confirmation of its participating interest through the Tanzanian Petroleum Development Corporation. We highly appreciate that.
Ninapenda kukipongeza pia serikali ya Tanzania kwa kuthibitisha haraka ushiriki wake katika hisa kupitia kampuni ya mafuta ya Tanzania TPDC.
And as I conclude, I again congratulate you, both excellencies, on achieving this milestone, and we are all looking forward and very expectant for this project to commence as quickly as possible.
Na katika kuhitimisha, niwapongeze tena waheshimiwa marais kwa ajili ya hatua hii muhimu na ya kihistoria ambayo itakuwa ni mwanzo mzuri katika utekelezaji wa mradi.
I would also like to appeal to the oil companies that the FID is also long awaited, so the faster we have that concluded also, the better.
Kwa hiyo napenda pia kuyahimiza makampuni ya mafuta kwamba mikataba iliyobaki ni lazima ikamilike mapema.
I thank all my colleagues whom we have worked closely, and we look forward to working together to see that we benefit as people from the East African region. Asante sana.
Nawashukuru wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa ukaribu sana na tutaendelea kushirikiana kama wananchi wa Afrika Mashariki. Nawashukuru sana.
Waheshimiwa marais, baada ya salamu hizo kutoka kwa Waziri wa Nishati na Maendeleo ya Petroli kutoka Uganda, naomba basi nihitimishe tu kwa mambo mawili. Mheshimiwa Marais, gharama ya mradi huu imeshatajwa, lakini ni takriban dola za Marekani bilioni 4.16 na mradi utajengwa kwa miaka 3. Ingawa wajenzi wamesema mpaka miaka 4 kupata mafuta, huko ni kupata mafuta, lakini kujenga ni miaka 3. Na naomba kwa heshima ya pekee nisisitize hilo kwa wakandarasi na wale kampuni watakaoshiriki, ni miezi 36. Mwaka wa 4 ni wa upatikanaji wa mafuta. Mheshimiwa Rais, wakati tunajadiliana mlituelekeza tuanzishe ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uganda ili na sisi Tanzania tuweze kugundua mafuta. Naomba nichukue nafasi Mheshimiwa Rais kukushukuru kwa kutupa fedha na kuanzisha ushirikiano na wataalamu wa Uganda kwa ajili ya utafutaji wa mafuta nchini Tanzania katika maeneo ya Eyasi Wembere ambapo kuna dalili kubwa sana na tuko katika hatua za mwisho kabisa za kugundua mafuta katika visima cha Luono mkoani Singida, Iramba, Na katika eneo la Ining'inila, Manonga pamoja na Nyaraja mkoani Simiyu. Ni matarajio yetu mafuta yatakayopatikana kwa upande wetu pamoja na mambo mengine, tutanufaika na bomba hili kwa sababu tunaweza tukatumia upenyo wa bomba hili hili na wenzetu kutumia mafuta kuuza tutakayoyapata nchi za nje. Na hii ni kwa sababu bomba litakuwa kubwa sana, litaweza kupitisha mafuta takribani 216,000 kwa siku, ambapo pia kila pipa litakapopitishwa kwetu kampuni pia itatoa dola za Marekani 12.77. Tutakuwa na manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kualika mkurugenzi mkuu wa TPDC pamoja na mkurugenzi mkuu wa UNOC watuhakikishie, kwa sababu hao ndio wanaanza kuanzia mtakapotuelekeza leo kwanza kukimbia kwenda site pamoja na wakandarasi na makatapira na burudoza kwa ajili ya kutimua vumbi kwa ujenzi wa mradi huu. Basi nianze kumkaribisha mtendaji mkuu wa TPDC kwa kauli moja tu ya utayari mbele yenu kwa ajili ya kuanza kazi mara moja baada ya kusaini leo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri kutoka Tanzania na Uganda, waheshimiwa wabunge, wawakilishi wa Total pamoja na CNOOC, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa marais, nianze kwanza kwa kuwapongeza nyie binafsi na kuwashukuru kwa miongozo na maelekezo mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyatoa hadi kufikia kukamilisha tukio la leo la utiaji sahihi wa mkataba hodhi wa kujenga bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania kule Tanga Chongoleani. Waheshimiwa marais, pili nipende kuishukuru serikali kiujumla pamoja na kampuni ya EACOP kwa tukio la leo la kusaini mkataba wa hodhi wa makubaliano ya kujenga bomba la mafuta. Na vile vile, waheshimiwa marais, kama wenzangu waliotangulia walivyosema, kwa ufupi kabisa, sisi TPDC kama wawakilishi wa Tanzania katika huu mradi ambao tunashiriki kwa asilimia 15, ningependa tu nieleze vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvifanya baada ya kuwa tumesaini mkataba leo. Kitu kikubwa ambacho tutakitekeleza na ambacho tayari tulishaanza kukitekeleza ni utoaji wa ardhi, na katika utoaji wa ardhi uko katika maeneo mawili. Kuna utoaji wa ardhi ya Mkuza, yani ile corridor kutoka kwa upande wetu Tanzania kutoka Misenyi mpaka Tanga Chongoleani, na vile vile kuna utoaji wa ardhi ya maeneo ya kipaumbele, yani tunaita priority areas, na hizo kazi zimeshaanza waheshimiwa marais, na tunategemea kwa vile sasa tumesha saini mkataba, kampuni ya EACOP itatoa hela za fidia kwa ajili ya kuwafidia wananchi wote watakaoathirika na mradi. Na waheshimiwa marais, nipende kusema tu kwamba kazi imeanza mara moja, na kama nilivyosema kwamba hii kazi ilishaanza, kuna watu wako kule field na wanaendelea. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya hapa wakandarasi na wahusika wote katika mradi wataanza Kutekeleza majukumu katika nafasi ambazo wanatakiwa kuzifanya. Mheshimiwa Rais, mimi kwa kipekee kabisa naomba unipatie nafasi kuongea kidogo kuhusu huu mradi. Huu mradi una nafasi ya kipekee sana katika utumishi wangu wa umma. Nilivyojiunga na kampuni ya TPDC mwaka 2014, mwaka 2015 nilishiriki katika utiaji wa sahihi ya mkataba wa kwanza, yani ule MOU kule Uganda. Na baada ya hapo tuliendelea na siku moja wakati nikijiandaa kwenda Uganda nikajikuta siwezi kwenda Uganda kwa sababu majukumu yalibadilika. Na hivi karibuni tulivyokuwa mheshimiwa tunakwenda Uganda tena kusaini, nikajikuta tena siwezi kusafiri, lakini baada ya muda tena nikajikuta naweza kusafiri kwenda Uganda. Kwa hiyo huu mradi leo una siku ya kipekee sana katika nafasi yangu ya utumishi wa umma, na Mheshimiwa Rais nikushukuru sana kwa kuniamini na bado kuniamini niendelee kulitumikia shirika la TPDC na kutekeleza huu mradi. Kwa hayo machache, nawashukuru wote, wadau wote waliohusika, na tutaendelea pamoja. Asanteni sana.
Managing Director from UNOC from Uganda, please, if you can come forward and address the people.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Your Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda.
Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
The Vice President of the United Republic of Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Honorable Ministers from the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda.
Waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania na Uganda.
Representatives of the EACOP company, invited guests, ladies and gentlemen.
Wawakilishi wa kampuni ya EACOP, wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
I'm John Bosco Habumugisha, the General Manager of the National Pipeline Company, a wholly owned subsidiary of UNOC, through which Uganda will be investing in this pipeline.
Ninaitwa John ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mafuta ya Uganda ambayo ni kampuni tanzu ya EACOP.
Your Excellencies, we at the Uganda National Oil Company, we thank you for your leadership, which has enabled us to arrive at this very important occasion towards implementing one of the largest projects in the region.
Waheshimiwa, nachukua fursa hii kuwashukuru kwa uongozi wenu ambao umefanikisha kufikia tukio hili la kutekeleza mradi huu ambao ni mkubwa kabisa.
The journey has been mentioned. Until now, it has been demanding, and the journey ahead of us, we still have to cover it. But we have learned from our Excellency that good and lasting value demands a protracted process.
Tunajua kwamba tumefikia hatua hii, lakini bado tuna safari ndefu kabisa mbele yetu. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba miradi yote mikubwa yenye thamani inahitaji jitihada kubwa.
The Uganda National Oil Company, as mentioned, is investing under the subsidiary, the National Pipeline Company, at 15% participation in the project.
Kampuni ya mafuta ya Uganda itashiriki katika uwekezaji kwa asilimia 15 ya mradi.
At this moment, we want to thank you, Your Excellency, for authorizing this investment through UNOC, and we are grateful to our shareholders, the Ministry of Energy and Mineral Development and Ministry of Finance, for entrusting us to deliver on this very important mandate.
Na Tunachukua fursa hii kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha utekelezaji wa mradi huu, na nashukuru pia Wizara ya Fedha na wadau wengine kwa kushirikiana katika mradi huu.
We are very much aware of the national content requirements, the safety aspects of this project, protection of the environment, and taking care of the people, and we promise to deliver on these key areas working with other entities.
Tunafahamu umuhimu wa kutumia rasilimali za ndani, lakini pia kuangalia masuala ya kimazingira na masuala ya kiusalama na kuwajali watu katika mchakato wa utekelezaji wa mradi.
Together with our EACOP shareholders, TPDC, Total, and CNOOC, UNOC is ready to hit the ground running and deliver on the project expeditiously.
Kampuni yetu ya UNOC kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo TPDC tuko tayari kabisa kuanza haraka utekelezaji wa mradi.
Just to mention, Your Excellencies, that we are working closely on land acquisition issues, on the engineering processes, the financing work stream, organizational structuring, just to emphasize that the project implementation process is ongoing.
Napenda nisisitize kwamba sasa tunashughulikia masuala ya kiuhandisi, masuala ya kupata ardhi, kupata fedha na mifumo ya kitaasisi.
We want to thank our Tanzania brothers and sisters for the excellent working relationship we continue to enjoy.
Tunapenda pia kuwashukuru ndugu zetu kutoka Tanzania kwa ajili ya ushirikiano wao mzuri ambao tumeendelea kufanya kazi kwa pamoja.
At this moment, just to mention that we are confident that together we always can and we will.
Na niseme tu kwamba kwa pamoja tutaweza na ni lazima tuweze.
I thank you very much for God and my country.
Nashukuru sana.
Waheshimiwa marais, na jambo moja tu la kumalizia, na nimeomba nilifafanue vizuri sana. Nimeletewa kinoti hapa kwamba maeneo ambako yatapatikana mafuta niliyataja kwa ufupi ni wapi. Pengine nirudie. Nilisema mafuta yataweza kupatikana katika maeneo matatu hapa nchini kwetu. Eneo la kwanza liko Luono mkoani Singida, eneo la Iramba. Eneo la pili Kining'inila Manonga mkoani Tabora, na eneo la tatu Nyaraja mkoani Simiyu. Kwa heshima ya pekee Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu waliomba. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, mambo machache ambayo yatakuwa yamebaki kwa ajili ya hatua ndogo ndogo za majadiliano, nimpongeze Mwanasheria Mkuu wa Serikali Adelardus Kilangi na Mwanasheria Mkuu wa Uganda kwa sababu wametuendesha vizuri sana, na yale machache yaliyobaki madogo madogo ya utekelezaji nadhani watayamaliza ndani ya muda mfupi. La mwisho, Mheshimiwa Rais, nawashukuruni sana kushiriki kwenu katika kushuhudia hatua hii muhimu na ya kihistoria ya utiaji saini na ukamilishaji wa majadiliano na hatua nyingine zote za matayarisho na kisha kwenda kuanza kutekeleza mradi. Na tuko tayari sasa kwa maelekezo yenu. Kwa niaba ya wenzangu, tuko tayari kusimamia mradi huu kwa ubunifu mkubwa, kwa spidi kubwa na usahihi wenye weledi. Asanteni sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Medard Kalemani, Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Rais, baada ya yote ambayo yametangulia katika ratiba yetu ya leo, kipengele kinachofuata sasa ni utiaji saini wa tamko la pamoja, yani communique. Na utiaji saini huu utafanywa nanyi waheshimiwa marais. Kwa utaratibu uliowekwa, naomba sasa niwakaribishe makatibu wa waheshimiwa marais muwapelekee nyaraka za kutia saini mkataba huo. Samahani, mziandae kwanza, lakini utiaji saini huo utatanguliwa na usomaji wa tamko lenyewe la pamoja. Kwa hivyo naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula kwa ajili ya kusoma tamko la pamoja, yani communique.
Your Excellencies, invited guests, ladies and gentlemen,
Waheshimiwa marais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Have the honor and pleasure to read the joint communique.
Ni heshima yangu kusoma sasa maazimio ya pamoja.
Allow me, Your Excellencies, to read it in English for the interests of the international community and the international media that is following today's event.
Naomba mniruhusu waheshimiwa marais nisome tamko hili kwa Kiingereza kwa ajili ya jumuiya ya kimataifa, lakini pia vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vinafuatilia tukio hili leo.
This is a joint communique between the President of the United Republic of Tanzania and the President of the Republic of Rwanda,
Haya ni maazimio ya pamoja kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri ya Uganda. So, samahani.
Uganda, on the implementation of the East African Crude Oil Pipeline,
Kuhusu utekelezaji wa mradi wa mafuta ghafi
in short, EACOP,
ambao unajulikana kwa kifupi kama EACOP.
the project that has been signed today on the 29th May 2021 at the State House in Dar es Salaam, Tanzania.
Mkataba huu ambao umesainiwa leo tarehe 20 mwezi Mei hapa Ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania.
The communique reads as follows.
Na maazimio haya pamoja yanasomeka kama ifuatavyo.
Noting that on 12th May 2021, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, invited His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda,
Kwa kutambua kwamba tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2021 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimwalika Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
Her Excellency invited His Excellency Kaguta Museveni to attend and witness the signing ceremony of the host government agreement between the government of the United Republic of Tanzania and the EACOP company on the 20th May 2021 at the State House, Dar es Salaam, Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Tanzania alimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda kuja kuhudhuria na kushuhudia kusainiwa kwa mkataba wa uwenyeji wa mradi nchini Tanzania kwenye Ikulu ya Dar es Salaam ambapo ilikuwa ufanyike tarehe ya leo tarehe 20 mwezi Mei.
Recalling that on 26 May 2017, the governments of the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda signed the Intergovernmental Agreement, IGA, on the implementation of the East African Crude Oil Pipeline EACOP project.
Ikikumbukwa kwamba tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2017 serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda walisaini mkataba wa pamoja wa kiserikali kuhusu utekelezaji wa mradi wa mafuta ghafi EACOP.
Noting the commitments made by His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda,
Kwa kutambua pia yale ambayo aliyatamka Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda,
during the signing ceremony of the host government agreement between the government of the Republic of Uganda and the EACOP company and other related agreements signed on 11th April 2021 at the State House in Entebbe, Uganda.
aliyosema wakati wa kusaini mkataba kati ya serikali ya Uganda na kampuni ya EACOP pamoja na mikataba mingine iliyofanyika tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2021 nchini Uganda.
Further noting the commitments made by Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, during the signing ceremony of the host government agreement between the government of the United Republic of Tanzania and the EACOP company today on 28th May 2021 at the State House in Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa kutambua pia ahadi ambazo Mheshimiwa Rais wa Tanzania amezitoa wakati wa kusaini mkataba huu hapa Dar es Salaam tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021 kwenye Ikulu ya Dar es Salaam.
Commending the government of the United Republic of Tanzania for signing the host government agreement And the EACOP company, and applauding both governments for resolving amicably all outstanding issues related to the EACOP project,
Kuipongeza serikali ya Tanzania kwa kusaini mkataba kati yake na kampuni ya EACOP na pia kuzipongeza serikali zote mbili, Tanzania na Uganda, kwa kufikia mwafaka katika masuala mbalimbali ambayo yalikuwa na utata.
reaffirming their commitment to deepen bilateral cooperation in other areas of mutual interest, including trade, infrastructure, transport, social affairs, and the East African cooperation.
Kwa kuthibitisha utayari wao tena wa kuendelea kushirikiana katika maeneo mengine zaidi ikiwemo biashara, miundombinu, usafirishaji na masuala mengine ya kijamii.
And now, therefore, the two heads of state agree and direct that
Hivyo sasa wakuu wa nchi na serikali hawa wawili wanakubaliana na kuelekeza kama ifuatavyo:
each state take all necessary steps required and provide unequivocal support and commitment to realizing and implementing the strategic East African Crude Oil Pipeline, EACOP project,
kwamba kila serikali ichukue hatua madhubuti za kuunga mkono na kuonyesha dhamira ya dhati ya kuharakisha utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati.
and that upon conclusion of today's event, the two heads of state declare the launch of the project activities.
Na baada ya kumaliza tukio hili la leo, wao kuwa nchi wawili watatangaza kuanza kwa shughuli za mradi.
So this is done here in Dar es Salaam on the 20th day of May 2021.
Maazimio haya ya pamoja yamefanyika leo hapa Dar es Salaam tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021 hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
I thank you, Your Excellencies, and congratulations on this milestone activity. Thank you very much.
Nawashukuru sana waheshimiwa marais na nawapongeza sana kwa hatua hii ya kihistoria.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula kwa tamko hilo la pamoja. Waheshimiwa marais, sasa kinachofuata ni kutia saini tamko hili la pamoja, na niwaalike makatibu wa waheshimiwa marais kupeleka nyaraka za kutia saini kwenye tamko hilo. Wakikamilisha kutia saini, makatibu wa waheshimiwa marais watabadilishana nyaraka na ndio itakuwa mwisho wa zoezi hili la kutia saini. Kama itawapendeza waheshimiwa marais, baada ya kukamilisha kutia nyaraka, wawakabidhi nyaraka hizo, msimame na kuzionesha kwa ajili ya kumbukumbu nzuri ya picha. Wakati huo nitaomba makatibu wa marais msimame pembeni ili msiingilie picha ya viongozi.
Sasa makatibu wa marais, naomba mbadilishane nyaraka, mzirudishe kwa waheshimiwa marais kwa ajili ya kutia saini tena. Baada ya hatua hiyo, makatibu wa marais mtabadilishana tena ili kila mmoja awe na folda yake. Ulionayo katibu wa Tanzania ni folda ya Mheshimiwa Rais Museveni, na iliyopo kwa katibu wa Rais Museveni ni folda ya Mheshimiwa Rais Samia. Naomba sasa mbadilishane. Asanteni sana. Naomba sasa folda hizo muwakabidhi waheshimiwa marais ili waweze kusimama na kuzionesha kwa viongozi waliopo hapa na Watanzania wote na Waganda wote wanaoshuhudia tukio hili. Tuwapigie makofi mengi sana. Asanteni sana waheshimiwa marais. Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu viongozi wote tuliopo hapa, tumekamilisha zoezi letu la utiaji saini wa mkataba huu wa nchi hodhi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, yani EACOP. Waheshimiwa marais, kinachofuata sasa